Maisha kwa Yesu kabisa. Unampenda mume wako eh? Mbona umekuwa ukilia kwa ajili yake sana eh? Jana hajalala usiku
Hajalala kabisa.
eh?
Hajalala kabisa.
Hajalala kabisa. Unataka kalale?
Amina.
Akilala, haleluya. Leta 300,000 hapa. 500,000, 600,000. David, laki ngapi? Hao watu nikiwasaidia watakuwa tu laki ngapi? Haraka haraka tu. Shilingi ngapi ngapi? Ah.
Kutokana sisi tumeshapigwa.
Eh.
Kutokana tumeshapigwa.
Eh.
Naona tuwasaidie.
Umeshapigwa.
Tumeshapigwa ya kutosha.
Wewe Elisha ndo wakupigiga. Hata viti amleti.
Kama tutabaki watatu tutafanya hiyo kazi inayopaswa tufanye.
Eh?
Wakikimbia sisi tutafanya kile ambacho kinachopaswa kufanya.
Ala? Wakikimbia wao.
Wao wakikimbia Tutafanya kabisa.
Nyie mtafanya. Kwa hiyo mnafidia.
Yaani kabisa.
Yesu ametupa bure, tutoe bure, si ndivyo? Okay. Niangalie kijana, nipe mikono. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na pumzi ya uhai niliyobeba, niangalie kwenye macho. Naondoa roho ya mauti tangu leo. Tangu leo ukalale vizuri. Tangu leo uanze kusikia mapigo ya moyo yakikaa salama. Ninakutuma, natuma nguvu hii mpaka nyumbani kwako. Na wafukuza wachawi wote waliokaa vikao kwa ajili ya kukuloga katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa umepona. Leo utalala vizuri. Pokea pumzi ya uhai. Rekebisha mapigo ya moyo sasa hivi. Kusikia maumivu hayapo tena. Jesus. Imekuwa. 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 Ukifika nyumbani mnipigie simu. Imekuwa. Hebu kagua mwili wako, kagua moyo wako. Mbona unataka kushika hivi? Eh? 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 Kuna maumivu nasikiaga? Hebu kagua, kagua mwenyewe. Unasema kuna maumivu, kagua. Kagua basi. Tuambie, unasikia nini?
Iko sawa.
Eh?
Iko sawa.
Iko sawa? Unasema ndio maana nilipokumbuka kabisa mkono hapa. Huwa kuna maumivu unasikia?
Ndio.
Ndio maana ukakimbiza mkono mwenyewe hapa. Haya, gusa sasa, gusa tuambie. Hapa hapo. Kagua.
Iko sawa.
Iko sawa? Tuambie ukweli.
Iko sawa.
Hausikii maumivu? Ulikuwa unasikia?
Nilikuwa nasikia na bado naendelea na dozi.
Ulikuwa unasikia maumivu na bado unaendelea na dozi? Sasa hivi?
Iko sawa.
Anakutamkia Bwana akutendee kitu kipya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Huo mwili. Come out. Tumia huo mwili mwenyewe. Uliona binti huyu atakwenda kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mnatumia nyota yake. Unataka kuitumikisha. Haya, wewe uliyekaa. Huyu huwa akilala usiku analala na roho. Sogeza hapa. Kwa hiyo umepona? Umepona? Hebu kagua. Ulikuwa unasikia kwenye nini? Mbavu zinaumaga. Sasa hivi kilia. Mama, mume wako amepona. Mume wako amepona. Unamshukuru Mungu. Sema amen. Sema amen. Tasahau madhabahu. Mzame kwa Yesu. Si kama Frida alikuwa na dipilipi. Yes, amen sasa. Sema tunazama sasa. Kuna vitu utakuja kuimarisha kwako. Ulikuwa huwezi kutembea. Huwezi kuinama. Huwezi kuinama hivi. Haya, inama tuone. Wala usikie maumivu. Dawa ziko wapi?
Ni sindano sindano,
Eh? Masindano na vidonge na ulikuwa unatumia lakini si.
yaani ni juzi ndo.
Oh. Uponyaji wa hapo kwa hapo. Sifa na heshima zirudi kwake Yesu atendaye. Mrudi nyumbani na tatizo lisiwarudie tena, mkawe mashuhuda kwa dunia. Imekuwa. Mungu awabariki. Jamani, nataka nimalize kupitia mtoto. We, mwache, mwache, mwache. Haya, pambana na mimi. Haya, tupambane. Tupambane. Haya, tumia mikono yako tupambane. Tumia mikono yako. Nataka useme ni nani? Na kwa nini unafuatilia uzao? Jamani, naenda kwenye familia anakotoka binti huyu, wazazi wa binti huyu, kwao kuna madhabahu, na madhabahu ilijengwa na mama yao wale vijana. Alafu naona baba wa ile boma ana madhabahu, alafu naona mikuki iliyo kaburini na ni ya siku nyingi, na madhabahu hii inadai watoto wote wafe warudi kaburini. Alafu madhabahu ya nyoka ipo isiyotaka waendelee kwa chochote. Moja inadai wawe wagonjwa, wawe walevi, wafie kwenye ulevi. Na huyu mtoto anapelekwa kaburini, anaishi na bibi, mizimu ya bibi. Na waliona na kitu anachokibeba. Angalia, ni katoto kadogo, lakini hayuko hapa. Hapa ninapozungumza hayupo. Hapa limekaa, ukipewa macho rohoni aliyekaa ndani ni jitu. Alafu linanichukia vibaya. We. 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 Unasikia sauti? Haya. Muondoe. Muondoe. Ni mtoto wako? Eh? Wewe ndio ulikuja siku na umekuwa kichaa. Umekamatwa kwenye mashamba. Eh?
Ndio, ni mimi.
Ndio siku ulikuwa kichaa.
Ndio.
Wangapi wanakumbuka mwe siku moja tulianza kabisa ukiwa kichaa? Ndio wewe. Ilikuwaje siku hiyo ukawa kichaa?
Sikumbuki.
Ulikuwa unakimbia tu bila nguo. Unajua kwenu kuna madhabahu kwa wakwe zako. Wapo na madhabahu ya nyoka ipo na ni ya siku nyingi. Tangu wakiwa vijana hawa watu. Kwa hiyo madhabahu inadai familia yao wafuate mkondo. Kwa hiyo kuna wakati hata hakuna kitu unachokifanikisha katika maisha yenu. Na kuona wewe na mume wako hamko pamoja, japo mpo lakini hakuna kitu kinachofanyika. Wewe ndio unaumiza kichwa watoto Unapambana watoto wasome, wafanye kila kitu, na kinachotokea unafika mahali unajuta hata kuzaliwa, hata kuolewa. Mwanaume uliye naye anapambana, lakini hajui hili wala hili, wala ana mipango anayopanga kama mwanaume. Na ndivyo madhabahu ya hiyo boma inadai wanawake wahudumie watoto, kwa sababu vijana wa ile familia wameshamalizwa. Eh? Ni kweli. Wewe kusanya vitu vyako, kusanya vitu vyako haraka sana, haraka sana. Na hesabu mpaka 7. Kwa nini uko kwenye mwili wa binti huyu? Unafanya nini? Unafanya nini na unamtokeaga saa ngapi? Haya, angalia moto. Ardhi aliyosimamia ni moto, mwili wote ni moto. Kanisa sema fire. Kama ni mzazi na mtoto yote, weka mkono juu, shika tumbo. Sema popote alipo mwanangu, tunamfungua na kumweka huru kwa jina la Yesu. Anaitwa nani jina lake? Ruth. Ruth. Ruth, nakuita kwenye hilo kaburi. Nakuita kwenye hilo kaburi. Nakuita Ruth. Nakuita. Na kutenganisha na madhabahu hiyo. Na kutenganisha na nguvu za kuzimu. Unaona moto? Agano uliolishwa ungali mdogo. Nyama za watu waliokufa uliolishwa. Naita moto sasa hivi. Teketea. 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 Madhabahu ya nyoka na ya chinja moto. Haya. Haya, natuma malaika ashuke hilo kaburi amchukue mtoto huyu. Unaona? Wameshashuka. Wameshashuka. Huyu hana uhusiano na watu waliokufa, namtenganisha naye. 1, 2, malaika wanaleta nafsi ya binti huyu Ruth asitumike tena kuzimu. 3, 4, 5, 6. Unaona? Wameanza kuleta nafsi ya Ruth. Wewe uliyekaa ndani na madhabahu yako na kuunguza, toka. 6, 7, kufa, kufa. Mwite jina Ruth, Ruth, mwite Ruth, njoo mwanangu, njoo, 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 njoo. Mwache, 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 mwache aje hapa, mwache, mwache. Kwa nini hutaki kuja kwangu? Mwache, mwache, wewe mzee tu, mwache, mwache. Simama pale. Njoo kwangu. Njoo kwangu, njoo. Nafsi ya Ruth imeshakamata, njoo, njoo, njoo kwenye moto. Eh? Unaweza kuzuia huu moto? We, unaweza kuzuia? Unazuia kwa mikono, unaweza? Haya, nawasha moto kwenye miguu. Miguu ya huyu dada yote ni moto. Unaona moto? Unaona moto? Unaona moto? Come out! Mpaka tumboni, mpaka kichwani, kila sehemu ni moto. Nafsi yake imeshaletwa, iko angani. Ruth, hebu kila mtu aseme Ruth, tunakufungua katika madhabahu yeyote ya uchawi, ya maagano, kwa jina la Yesu. Funguka, uwe huru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Tunakuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angalia moto imekusogelea. Unaona huo moto? Haya, kusanya vitu vyako. Haya, piga ukunga. Aga. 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 Acha mpaka ufahamu wake na elimu yake. Aga. Aga. Naongeza moto. Aga. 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 Kwa heri. Baba, naingiza ufahamu wake huyu binti sasa hivi. In Jesus name.
Asante kwa ajili ya binti huyu, namrudishia uhai tangu sasa awe free na aweze kupata ufahamu. Amen. Ruti, Ruti mwanangu, Ruti, amka, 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 usilie, simama, simama, njoo mama, njoo. Pole, ulikuwa wapi mamangu? Usilie, jikaze basi. Ulikuwa wapi mama? Njoo. Macho. Mama moja njoo. Shika chini ya kitofu. Shika kitofu kabisa. Haya, madhabahu yeyote iliyounganishwa kwenye kitofu na hesabu mpaka 3. Nje. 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 1, 2, 3, 4. Unaona huo moto? Teketea, teketea, teketea. In Jesus name. 4, 5. Haya, acha mpaka mikono yake. Acha mpaka miguu yake. Acha kila kitu cha huyo mtoto. 6. Shika katikati utosi wa kichwa chake. Fahamu zake, macho ya kuona kuzimu na ya ua leo. Namrudishia macho yake ya kuona kama watu wengine. 6, 7. Toka, yeyuka. Ruti, pokea ufahamu wako wote. Nguvu za Mungu zikuimarishe mwanangu. Amen. Mwache. Zawadi gani weka chombo cha kumshukuru Mungu.